Naitwa Zakaria Thomas Obadi, katibu wa Chadema Kanda Victoria. Jana tarehe 13 Mheshimiwa Mwenyekiti Mbowe alitoa maazimio ya chama ambayo yalielekeza kufanya maandamano ya amani na kwamba maandamano hayo yataanzia Dar es Salaam. Sisi kanda ya Victoria ambayo inabeba mikoa ya Mwanza, Geita na Kagera tumeyapokea maelekezo hayo na tunayaunga mkono maazimio ya kufanya maandamano ya amani kwa ajili ya kudai haki zetu. Na tumepigiwa simu nyingi kutoka kwa viongozi wa ngazi ya chini kabisa kuanzia ngazi ya msingi, matawi kwa maana ya vijiji, kata na majimbo na ngazi zingine, na wananchi wengi, wengi wamepiga simu wakiulizia utaratibu wa kanda ya Victoria juu ya maandamano. Niseme tu kwa hatua ya sasa kwamba nguvu zote na akili zote tunazielekeza Dar es Salaam. Mikakati yetu yote inapelekwa Dar es Salaam kwa ajili ya kuongeza nguvu, ambapo ndio maandamano ya amani yataanzia. Na niwaombe tu kwamba kwa hatua ya sasa watu wote ambao watatamani kutoka kanda ya Victoria kwenda kuungana na wenzetu Dar es Salaam kwa ajili ya kuongeza nguvu ya kudai haki zetu, vuguvugu la mabadiliko, vuguvugu la haki lianzie Dar es Salaam. Tujiandae ambao tutaweza kwenda kushiriki tukashirikiana na ndugu zetu. Lakini pili, kwa viongozi wa kanda ya Victoria kuanzia ngazi zote, ngazi ya msingi kwa maana ya kitongoji, tawi hadi ngazi ya juu kabisa mkoa, tuanze kutafakari ni namna gani sasa tutakapofikiwa zamu ya kanda ya Victoria, Mwanza, Geita na Kagera, ni namna gani tutafanya maandamano ya amani ya kudai haki zetu. Maandamano haya ni ya kudai haki za watu. Watanzania wana matatizo mengi, yamesemwa na mwenyekiti, yamesemwa na watu wengi wengi. Watanzania wadau mbalimbali wamekuwa wakilalamikia serikali ya CCM, lakini serikali ya CCM imeziba masikio. Ni kidonda ambacho hakisikii dawa. Namna bora ya kufanya haya mambo ni kufanya maandamano ya amani, ili sasa dunia ijue kwamba serikali ya CCM imeshindwa kufikia malengo ya Watanzania. La pili, niwaombe kwa tunaelewa na mmeona jana mitandaoni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ameanza kusema kwamba jeshi la polisi tarehe 23 na of course jeshi la polisi na maji, ametumia neno jeshi, litafanya usafi kwa jiji la Dar es Salaam tarehe 23 na 24. Mimi nitoe rai tu kwa viongozi wa serikali. Tumechoka. Watanzania wamechoka. Na hivi vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vipo kwa ajili ya kuwalinda Watanzania, sio kuilinda CCM. Hii sio Green Guard ya CCM. Hiki sio chombo cha kulinda maslahi ya viongozi wa CCM ambao wameshindwa kutimiza wajibu wao. Nitoe rai kwa viongozi wa majeshi, viongozi wa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, wasitumike, wasiingie kwenye rekodi ya kutumika, kwa sababu maandamano ambayo tunaenda kuyafanya ni maandamano ya amani.